Juu ya nini? Juu niko na ile bumutu ya kuona innocent bébé banachinja baba na mama na mama isha lala, bébé ko pembeni kona nyonya, kumbi mama waisha mkata kichwa, bébé kona nyonya liziba. Bile bitu ilipita Mkongo. Na njo kesho yake sana yenye anasimamia. Juu ya nini God hawezi kuprevent ile bubaya? Juu bale ni ba innocent benye beko nakufa. Why is God not preventing all of that and accepter les innocents?
Die for humankind.
Asante ndugu wapenzi, na karibu katika kipindi chetu Let's Talk Together. Basi na tuzungumze pamoja, na hii ndiyo iliyo ndani ya mazungumzo yetu. Basi sikiliza.
Juu ya nini Mungu akuona ule mtu na intention yake mubaya, anaingia mbalabala mwenye kila mtu anaingiaka na anakia kuwa ba innocent, na beko mengi batu wanakufa ba innocent. Mtu anabeba tu bunduki hapo, tuko naikala hapa, anaenda Paul Mata anajipointe, ale anafungula sasa mashine. Mwingine alitoka na kwake aisha kuomba, njoo yeye alikuwa anauliza question.
Anaua watu.
Sasa juu ya nini Mungu hawezi kuprevent ule mtu mwenyewe anatafuta kufanya bubaya kwa mwanadamu? Paka vile mwingine alikwambia sema mama yake alikufaka.
Innocent.
Juu ya nini? Innocent na unabijua ba innocent wanakufa mingi sana.
Au katika je, mauaji yote ni Mungu ndiye anayesababisha vifo vya wanadamu au anayesababisha, anayefanya watu waende waue wengine? Na hii ndiyo iliyo ndani ya mazungumzo yetu. Basi sikiliza.
Mfano kwetu Congo, atuongele politique, tunaongelea mambo ya Mungu. Beni plus de 20 ans. Sijui kama unaona kama image, on égorge les bébés innocents ayayo zambi ni nini? Hapana sasa kumpiga masasi, kuégorger na kisu hivyo unakata mtu. Kama hivi nilikuwa na jiinteresse wakati mwana politique. Na sasa nilikuwa naangalia vile vitu kila siku nilikuwa nalia. Paka watoto wanamuuliza mama yao, papa analiaka nini? Nilikuwa nashinda ku maintenir juu ya nini? Juu niko na ile bumutu ya kuona innocent bébé banachinja baba na mama na mama isha lala, bébé ko pembeni kona nyonya, kumbi mama waisha mkata kichwa, bébé kona nyonya liziba. Bile vitu ilipita Mkongo more than 20 years. Na njo kesho yake sana yenye anasimamia. Juu ya nini God hawezi kuprevent ile bubaya? Juu bale ni ba innocent benye beko nakufa. Why is God not preventing all of that and accepter les innocents? Bale batu ya mabeni abayuwaki hata politiki na signifie nini? Niveau ya masomo kwanza kwa chini, mais banachinjwaka usiku na mchana. Sasa Mungu huyu mwenyewe tulikuwa na muimplore depuis na leo hii. Papa leo nasema leo jamaa alikuulizaka eske huyu Mungu anakuwaka kweli?
And the Bible said mudunia tangia dunia ilianza hakuna mapendo ya kwanza mu dunia inapita ya Mungu.
Mungu. Yes. Saa ya kuishi.
Ndio mapendo ya Mungu kama ni 10 millions ya compare na mwanadamu.
Exact.
Ndio mapendo yetu mbele ya Mungu is nothing.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Unaona
Mungu
Asante.
tunafika.
anatupenda kuliko kitu yote.
Tunaanza kufika sasa kwa question kule kwenye watu.
Yeah.
Hapa tunakubeba sasa mtere tu.
Yeah.
Joy.
Yeah.
Mimi naona mulitia moto eh?
Ndiyo.
Hakuna.
Na wewe pia waweza kushuhudia yale ambao watu wanazungumza kuhusu kanisa au wachungaji.
Leo ba pasteur mingi sana benye mimi na majina hata humu Marekani waishapatia watu wa kanisa, tena wengine wabibi wa watu mamimba wanawazalisha wako hapa. Tunaacha hiyo wa pasteur weko naibia batu kupitia hiyo hiyo neno, anaanza kuthreat mtu kupitia neno ya Mungu juu amtoe pesa. Ba pasteur donc wanakuwa nafanya mambo yenye haipatii watu wengine nguvu ya kwenda kanisani. Huko unaona pasteur kuna délivrer batu mukubavula manguo, pasteur andelivre batu mukubanisha pombe, pasteur andelivre batu mukupiga fimbo, pasteur iko natembea yule ya batu na iko najiita pasteur.
Ni nani zaidi anayefanya ili watu wauane na ili watu waende wakaue watu wasiokuwa na hatia? Ni nani anayesababisha? Ni nani aliye nyuma ya mauaji? Je, ni Mungu au ni nani?
Okay.
Tunaona hapa kuko maeglise ba franc-maçon, kuko nini tunabionaka.
Ndiyo.
Ni mie Fiston kudécider ama nitaenda kule ama sitaenda, nitaenda kukanisa.
Yeah. Yes. Okay. Je, ni Mungu abastopie ba franc-maçon?
Unasema
Je, Mungu astopie makanisa ba franc-maçon?
hawezi kwa stopeji, wanafanya choix, banayua buzuri na bubaya.
Yes.
Thank you.
Sasa here's the thing.
Yes.
Nasikia tu basa mimi leo fo nibebe damu ya watu. Nasema leo mimi nenda nitafaa dégâts. Naenda
Lakini unajua ni zuri na ni mbaya.
Zambi ni zambi yako, zambi ni zambi yako.
najua sema najua ke ni bubaya. Si mimi najua ke mimi naenda kubiharibu.
Yes.
Moi je m'en fous, naenda tu kufanya na mimi nisikie ba Americain wabona kama justice.
Ndiyo.
Anasema nilisikia tu niende nikapime bunduki vile nafanyaka watu.
Rage moya tu.
Na anaenda napiga piga watu wanakufa.
Okay, lakini na anajua kama ni mbaya.
Anajua.
Okay.
Si mimi najua.
Yes.
Nakamata ale pupu na bia bunduki yangu miole, niende wapi? Tuko kanisa karibu hapa. Eko naomba. Juu batu waliua na makanisa hapa. Eh? Eko mkanisa walipiga ni 2000 combien? Batu walikufa sana mwe États-Unis.
Na mule mule kanisa mko bajane, mkutuna mujane, bwana alikufaka ya batoto ba 5 kunyumba.
Yes. Mimi nalamuka na vyangu byote pupu, nafika pale naingia ale naanza kusaccager.
Yeye peke mule ndani. Yeah.
Njo penye peko natoka swali. Juu ya nini Mungu akutetea kubafinika bale ile bubaishi batokee? Hapana kuniangalia vile utujibu juu ya nini Mungu alimwacha ule mtu anamtosha kwake anaenda kuua ba innocent mule mkanisa.
Basi na asante, nitapenda tena kuwakaribisha kwa muda huyu. Nitakuomba sana ufate mazungumzo, maswali na majibu yetu kwa kipindi cha leo, na kuomba ufate mpaka mwisho. Najua kwamba sote tutabarikiwa. Basi asante na karibu, na Mungu awabariki wote. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana wapendwa, ninafurahi sana leo Mungu ametubariki na niko na wageni wangu maalum, wageni wangu ambao nitazungumza nao leo neno la Mungu. Basi karibu kwa kipindi chetu Let's Talk Together, manake na basi tuzungumze pamoja. Nitapenda kuwakaribisha wandugu zangu, basi karibu wageni wangu, karibu karibu.
Alright, asante.
Okay.
Asante, asante.
Bo, nitapenda sasa muweze kujitambulisha. Sijui nitaanza kushoto au kulia au nani atajitambulisha, nani ataanza kujitambulisha vizuri. Karibu.
Oh, mie Balika Benjamin. Benjamin, mimi najua jina ESTIME. Asante. Yeah.
Okay, amen. Asante. Karibu ndugu.
Yeah, na mimi naitwa Dominic Amisi Fiston.
Okay, sawa. Asante kwa kuweza kututembelea. So let's pray. Baba yetu Mungu wa maajabu, nimesema asante kwa kuwa wewe ni msaada wa kweli. Umeanza pamoja nasi kama Alfa na Omega. Naomba ubariki kipindi hiki pamoja na wandugu zangu na wote watakaotufata. Baba, naomba bariki video hii ipate kuwa ya maana, ipate kuwa ya ni kueleweka na ipate kuwapatia watu shauku ya kukusogelea. Asante Baba yetu, tawala, wezesha kila mtu ambaye atasikiliza ili iweze kumsaidia. Naomba uzima kwa hiyo mazungumzo katika jina la Yesu. Mipango yote ya giza ishindwe, mipango yote ya kuzimu ishindwe. Baba tawala, onekana katika vyote Bwana. Nimepinga kazi zote za shetani Bwana. Baba onekana, Roho wako afanye kazi, Roho Mtakatifu aonekane. Baba, sisi ni watu wako. Asante siku ya leo, naomba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Sawa, Mungu awabariki.
Asante.
Asante Pastor, tunashukuru na sisi.
Merci.
Asante kwa kuweza kututembelea na nilikuwa na swali. Sijue nani ataanza kunijibu kwa kutuambia, mnasikia watu wanasema nini kuhusu kanisa au wapasteur, watumishi wa Mungu? Je, habari mnasikia watu wanaongea vizuri au wanaongea mubaya? Karibu.
Kwa ukweli kufatana na vile dunia iko naenda, bapasteur beko na témoignage mubaya sana yenye inaanza kudiscourage hata watu wengi kwenda kanisani kupitia maneno ambayo wapasteur beko nafanya. So inaangusha sana watumishi siku za leo.
Wow. Unasema unarudilia iko yani ushuhuda mubaya.
Narudilia, kufatana na mambo ambayo tuko naona mudunia ya leo, watu wengi ambayo wanajiita wapasteur na maprophet, tukiwatizama mzuri, wao ndio wako na mislead na wanaanza ku discourage watu kwenda kanisani kupitia maneno ambayo iko nafanyika mdunia ya leo.
Wow. Wow. Alafu ndugu ESTIME au Benjamin.
Alors, na mimi nasemea ni kweli. Donc, nafuata kama émission, donc ukienda online partout, Ma compliments na mingi sana juu ya batu wana complain about pasteur. Naweza sema 90% pour le moment. Batu ya mingi biko deceive sana juu ya ma bya mingi sana wanatokea makanisa.
Lakini mimi naweza kuwa contre kwa hiyo vitu mnasema. Juu mi najua kama inaitiwa kanisa inaonyesha Mungu, inaonyesha upendo, inaonyesha usafi na utakatifu. Shida inaeko vile mi naona watu wanadharau sana watumishi ya Mungu for no reason. Bure tu hivi, au inawezekana mulisikia banaongea juu ya watumishi ya Mungu au mnapenda tu kuongea vile, right?
Bon, mimi nilitaka kusema jibu.
Ndio.
Kwanza kenye kinatusaidia sana kudunia leo ni social media.
Ndio.
Kama naweza kufafanusha mzuri, kwa sababu since tumekuwa mu technology ambayo tunaita technology leo, hiyo njo inakuwa kitu kenye kinatusaidia sana kudiscover bapasteur na mambo walikuwa wanafanya. Tukiangalia wakati wa mbele, communication ilikuwa vigumu sana. Sasa mimi kungambo wangu naweza kusema social media inatusaidia sana kujua mambo ambayo iko napita. Ukiangalia kwenye Facebook, ukiangalia kuma YouTube, uko unaona pasteur kuna délivrer batu mukubavula manguo, pasteur andelivre batu mukubanisha pombe, pasteur andelivre batu mukupiga fimbo, pasteur iko natembea yule ya batu na iko najiita pasteur, anajiita prophet, na watu wanakaa pale kabisa wanatizama na macho ya kimtu. Unaangalia kama aventure inakuwa mingi mkanisa. Na mie kwa sasa nakuwa naambia watu shetani akuaji tena mubar, shetani ashaka kuya ni mkanisa kupitia maneno ambayo tuko naona mdunia leo. Ndo kifupi hiyo nilipenda kufafanusha kungambo yangu.
Hapana, hapana, hapana. Ona, tusikwe na generalize wa pasteur au kanisa, eh?
Yeah.
Kama pasteur moya, nasema hii mfano, kama pasteur moya tunamuona anaiba mayai, pasteur kweli anakuwaka na kanisa, tunamuona kabisa na tunamkamata anaiba mayai. So haijamaanisha wa pasteur wote wanaibaka mayai. So Yesu alikufa juu ya kanisa, na mimi najua kwamba kabisa kwa kanisa la Mungu liko safi, takatifu na la kupendeza hata kwa macho ya Mungu. Sijue kama itaeleweka aje.
Mimi nasema sasa kila pesa anatoa sema akusema akugeneraliser ba pasteur bote batumishi ya Mungu wote. Pour le moment iko grave, ni pourcentage iko yulu kueleza pour moi.
Pourcentage ya yule
Nasema isha kwa ma 90%. 90% right now nowadays batumishi ya Mungu banadeceive batu.
habana ba good example to follow.
Yeah.
Acha waniongee kama niko naniangalia. Nasikia kabisa nitaongea sana leo.
Yeah.
Okay. Hapana. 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 Muongee kwanza vingine vyenyewe tunaweza kusikia.
No, kwa kweli hii nitarudilia mara hata mara 100 kwa ajili ya bapasteur, kwa sababu tuko na matestimony ambayo ya wale wanajiitwa wapasta tuliishi nao, lakini ukianza kuona vitendo na maneno ambayo yuko wanafanya inakuwa inasababisha, ina discourage hata watumishi wengi wanaanza ku back up, wanaanza kurudia nyuma, kwa sababu wakati wa zamani wa pasteur ndo alikuwa mfano, lakini kwa leo wa pasteur hawana mfano. Tunabiona hata kwenye TV and everywhere in social media. So mio ngambo yangu, Brother Ben anasema 90%, me I can increase again hata 95% ya mapasta wa leo hamna kitu wanafanya kanisa.
Maana yake bavunje makanisa, bavunje batu basiende tena makanisa juu bapasera bana munjia mzuri, basi munasema pourcentage inakuwa mingi.
Hapana.
Oh yeah?
Hapana, sio kuvunja. Unaona juu pour le moment ba pasteur mingi banakuwa mostly beko na judge ba Kristo. Oh, ni Mkristo ni mubaya, ni Mkristo ni mubaya. Koma ule Mkristo ni mubaya anaingia mkanisa yako 10 ans. Bon, najua watu contrôler matendo ya mtu, mais wanasemaka kenye mtu uko nakula naye anasaidiaka mtu. Kama unakula vitu ya abina abije chakula mtu kama chakula jengi mtu hawezi endelea mbele. Donc normalement selon moi haina problème, inaweza kuwa iko ngambo yote problème sana sana problème yangu ni iko ma pasteur. Makanisa bon, makanisa.
Bon, eske mulishakuona kanisa lebeko natuma batu kwenda kuiba? Siku sa vile mshamba la Edeni, eh? Mungu alimwambia Adamu usiibe. Usikule tunda, I'm sorry, usikule tunda. Adamu anaenda kula tunda, anapata shida eneo alipata, ni kosa ya Mungu. Bachungaji, ukienda makanisa biko natumia mabiblia weko na hakuna kanisa utaona mchungaji eko naambia watu ende muibe.
Yeah.
Never. Hakuna.
Ndiyo, pale unasemea kupitia wale wanaingia kanisa, sisi tunaongelea kupitia mapastori. Leo bapastori mingi sana benye mimi na majina hata humu Marekani waishapatia watu wa kanisa, tena wengine wabibi wa watu mamimba wanawazalisha wako hapa. Tunaacha hiyo, wapastori weko naibia batu kupitia hiyo hiyo neno, anaanza kuthreat mtu kupitia neno ya Mungu juu amtoe pesa. Bapasteur donc wanakuwa nafanya mambo yenye haipatii watu wengine nguvu ya kwenda kanisani, lakini Bob alikuwa ba example before those days, tulikuwa watoto kidogo, wa pasteur walikuwa wa good example, but for now I assume what I'm saying, 95% they are deceivers, beko na induire, bana mislead kwa sababu habana mfano mzuri, na inakuwa inasababisha watu wana discourage kwenda kanisani. Apart from that, Kikristu ni foundation, ni neno la Mungu. Leo wa pasteur hawahubiri tena neno la Mungu, inakuwa tu ni prophecy. Mungu alisema, Mungu hivi, utaona mu miaka 3. Sasa namna gani unatafuta kunijenga mimi nikuwe na maisha ya Kikristo kama wewe kila siku maisha yako unaniletea mimi ni prophecy, lakini sio neno. Tunajua nyumba inasimamaka na foundation. Foundation ya Kikristo ni nini? Ni maneno ya Mungu. Wapasteri hawahubiri, wanakuwa wanaleta paka mambo ya watu. Oh, mie navala hii koti na wengine, lakini wengine mtumishi kakaangu bien vinakuona wanapitaka napo na mfataka maaudio, wanakuwa wana partager, unatapa vile bibi yake na mzuri, vile koti yake ni ya ajabu ajabu. So it has nothing to do na Christianity. So hiyo mamifano ya vile iko natuvunja kwa sisi wengine wenye tuko na conscience, like me myself niko na conscience. Nikisha kuona unaanza kupita kwenye social media, you are bragging, kutuonesha vile wewe ndo uko hivi, ni ushuhuda unaanza kuleta, lakini namna beko naibebea haipatie sisi wengine nguvu ya kufanya nini, kukuja kumakanisa. Naamua bora niombe nyumbani, nisome Biblia yangu hii najisomea na inatosha, dan nianze kufatana na watu wa vile, kwa sababu banasema mti mzuri utautambua ni kwa matunda yake. Matunda ya leo ni yenye kuoza na ina discourage watu kwenda kanisani.
Lakini sijue na kama unakamata hatua ya kushindwa kwenda kukanisa, ili nayo inakuwa tena shida juu ya shida ingine.
Nina swali hapo. Ni kwenda kukanisa ndo kutaokoa mtu aende mbinguni, ama ni kujua neno la Mungu ndo itakubeba mtu kwenda mbinguni?
Ndiyo, yep.
Okay, kukosa kanisa nitasema ni zambi, sababu kanisa Mungu Yesu ye peke Yesu alikuwa anaenda hekaluni kuomba. Yesu alikuwa anaenda hekaluni. Ingekuwa kama kwenda hekaluni haina maana, na hangekuwa anaenda hekaluni, kukanisa tunaita kanisa. So sababu kani ni faida kwenda mbinguni? Nitafikia kwa hiyo jibu kwa unasema. Sababu kanisani Biblia inasema fasi wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi Mungu nitakuwa katikati yao.
Oh.
Juu ya nini? Katika kanisa kuna kwaka watu wenye veko na vipaji tofauti, na hiyo vipaji vinatoka kwa Mungu. Mungu anaongea kupitia wanadamu. Mungu anatia neno lake kupitia watu juu ya kuongea na watu. So wakati mimi naamua okay, so sitaenda ukanisa juu pastor alifanya hivi, ule mwingine sitaenda ukanisa juu okay, batu bote wanabakia kwa manyumba. Ni kusema basi kama nilisema mbele, hakuna tena mambo ya kanisa, tuache kanisa, na ile haitawezekana sababu kuna watumishi wa Mungu. Kama unaona mtumishi ule mchungaji mwenyeko na kuongoza ana munjia ya sawa, umeshaenda kumuonya kuliko kwenda kumuteta nje. Acha niwaambie, inawezekana vyote mmeongea hapa au mlisikia kwa watu, watu waliongea mchungaji, watu waliongea hivi juu ya mchungaji, na ile unabakia nao ndani yako, mnabakia nao ndani yako, na ile njoo kunavunja watu. Watu wanapeleka maushuhuda mubaya juu ya watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu waliitiwa, kuna wale waliitiwa, wanaojiita nitawaambia wanaweza kuwa wachache, sababu wale waliitiwa ni wengi, weko wengi. Kama huyo mmoja ana sawa, ondoka basi uende kwa mwingine, au mbele ya kuondoka uende ukamuone.
Hata sema jua sikukata kidogo.
Yeah?
Bon, gari kwa sema jua olie kwenda ukanisa kuona jua juu tuko naongea mbele jua pasteur kwenye balitiwa na kwa wenyewe banaamka tu asubuhi anaita anakuwa pasteur na afungula kanisa.
Anajiita pasteur.
Unajua 100% matendo ya yule pasteur iko muma iko chini.
Yeah. Yeah.
Koma najua Mungu ina oblige watu ndo kanisa.
Takuwa tu obligé.
Koma mimi nishajua kanisa gisi iko mubaya nini mimi niende tu vile tu kesho juu Mungu anasema ndo kanisa. Pour moi tuko na choix. Mkristo yuko na choix ya kufanya decision. Mungu aruhusi kujudge, lakini tuko na choix ya ku make decision where to go.
Wow.
Good.
Yeah.
Wow. Wow. Uko na shua. Unajua huyo mtu alikuwa hivi.
My salvation, I'm responsible.
Yes, okay. Aha.
Yeah.
Unajua ule mtu ana njia sawa na kesho namuona anakuwa mkanisa.
Ndio.
Okay. Kwa nini utafuata huyo mtu? Kwa nini utafuata? Biblia inasema kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake.
Ni question Lisa.
No, si ndio kesho ile uliuliza.
Okay.
Yeah, na mimi nasema sababu gani kufuata mtu kama wa vile?
Ka Bienvenu anasema wewe na ule pasteur ye tayari alikuwa mkanisa, mais anaangalia conduite ya ule pasteur ni mubaya. Na wewe unasema hapa kusema inabidi twende kanisa.
100%.
Sasa mie kanisa yangu ilikuwa ni kule kwako kwenye
Oh,
Yeah.
nilikuwa na kule.
yes.
Mais nayuwaka madega yenye uko nafanya mu quartier.
Ndiyo.
Donc niko obligé paka nikiwe kukanisa juu Biblia inasema inabidi kwenda kanisa juu kuko watu mahitaji tofauti.
Hapana. Hapana, haiko vile. Ndio maana mimi nasema kama unaona mchungaji mwenye uko nafuata kila siku, kama mulitaka mambo ya pesa, pesa inakuwa priority mkanisa kuliko hata Mungu.
Ndio swali aliuliza. Yes. Ndio.
Yeah, so unaona pastor anakuwa anajivuna, ulitaya mambo ya mavazi, unataka anakuwa anamtapa sana mke wake, anaonesha masafari yeko nayo. Ukaona mchungaji anaexagere, jaribu kwenda kumuona kwa mwe bawili, mwambie mchungaji, tafadhali napenda tuonane. Wende mwambie kilicho ndani mwako, mwambie kitu kinakuumiza. Mchungaji ule akikataa, tafuta mchungaji mwingine. Jaribu kufanya hiyo hatua. Jaribu kufanya hiyo hatua. Niko sure atakusikiliza. Lakini mchungaji akikataa, toka kwa hiyo kanisa. Toka kwa hiyo kanisa. Nasema toka kwa hiyo kanisa. Unaenda kukanisa sio kwa ajili ya kupendeza mchungaji. Unaenda kanisa haina sababu juu mchungaji ni wa kabila yako au ni muyomba yako au ni mtoto wa tate wa mdogo yake ya mjukuu ya mjukuu ya muyomba yako. Hapana, tunaenda kukanisa ni kutafuta Mungu. Kama Mungu hayupo pale, kwa nini utabakia? Kwa nini utabakia kumiguu kumsikiliza mtu mwenye kwa ananipeleka jehanamu? Nawaambia hivi kwa ukweli, ndani ya makanisa kuko kupokea au kupotea. Ukakosa njia mzuri kanisani utapotea. Ukakosa kiongozi mzuri utapotea. Ukakosa mtu wa Mungu wa kukuongoza, mtumishi wa Mungu wa kutembea katika woga wa Mungu utapotea. Unasikia? So hiyo ni hasara sana. Na ule mchungaji kama alipotea ni yeye peke anapenda kuingiza vibaya mu maisha yake. Kuna wale wanajua ukweli lakini juu ya tamaa anajiingiza mu vibaya. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akakuwa anasema, oh, Mungu alisema, Mungu alijuaka kama Adamu atafanya dhambi, jua nini ya kumuwaka shetani pale pale. Na wazo ushasikia vile?
Ndio. Nimeshasikia maintes reprises.
Eske ni kosa ya Mungu?
Oh, tunaamwela ma question ya mingi kama unajua. Unajua unyamwela ma question kama.
Mungu salijua roho ya huyo
Yeah.
Okay,
mtu.
Yeah.
Na kwa nini akubadilisha roho ya mtu?
nisimibe
Kwa sababu yeye ndio the creator. Anakwambia tunamwita Mungu Alpha na Omega.
Yeah.
Halimjua mtu wa aina gani alikuwa pembeni yake. Sasa kinini kilikuwa vigumu kubadilisha roho ya huyo mtu? Kwa sababu heko na uwezo wa kubadilisha mtu. Tukienda mu Biblia, I think it is Solomon au mtu mmoja fulani alikuwa anaua sana watu wa Mungu. Mungu alimubadilishaka.
Yeah.
Kwa nini sasa alishindaka kumubadilisha ule Yuda? Akisema we ni Yuda ni nani? Petro, wewe utanikana mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu alifanyaka na Solomon. Kinini kilikuwa vigumu ashinde kuifanya naye ule mwenyewe alimkana mara tatu? Juu alimwambia kabla mambo hayafanyika, wewe utanikana mara tatu.
Okay, kama ni Yuda,
Mwenyewe alimkana Yesu ilikuwa ni Petro.
Petro, yes.
Petro alimkana, lakini baadaye alikia kunungunika, alilia, ni kwamba aliomba msamaha. Yesu alimsamehe. Na Petro anahubiriwa sana mu Biblia. Petro akuishia pale. But Yuda ndio alimtoa Yesu, alimuuzisha na akaenda kujitundika akaishia pale.
Na Yesu alijuaga kama Yuda atamtoa.
Alijua Biblia inasema ni sherti maandiko yatimike, bali ole kwa yule ambaye wao, bali ole kwa ule ambaye maandiko itamtimilikia. Unaona, Biblia inasema vile vile.
Okay. Oh, okay.
Yeah, ole kwa ule ambaye maandiko itamtimilikia. Biblia inasema tena siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Ni Biblia. Watatokea wanabii wa uongo, walimu wa uongo, na wao watapoteza watu wengi sana. Ni kweli iko natumia, njoo tuko naongea hapa wa pastor wabaya wa uongo.
Na njo betuko nabo leo.
Ona, na wale wanapoteza wengi sana. Wanapoteza wengi sana. Haiko kosa ya Mungu. Mungu anajua mwisho wa kitu wakati angali kumwanzo. Unaona, haijakuwa kosa ya Mungu. Sijui, naona ulitafuta kusema uko na swali.
Sema.
Oh, mimi una question bon. Yeah, mimi una question moi, yeah, okay.
Okay, keep going.
Unaona kui passage unasema Mungu anajua mwisho ya kitu avant kumwanzo, avant beginning.
Yes. Yes.
Na Mungu ndio creator wa kila kitu yote.
Ndio.
Unaona eh? Mungu alituumba sisi wanadamu. Na sasa kuna tuumba iko na possibility ya donc kama apendi kitu fulani iko na possibility naumba kitu fulani kipite ya kipate ya.
Kipite mbali.
Sasa Mungu alituumba, si unaona sisi tuko binadamu, tuliumbiwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu aliumba bien na mubaya. Unaona?
No, Mungu hakuumba vibaya.
Mungu aliumba kila kitu yote.
Yes, aliumba kizuri. Vizuri.
Kizuri, yes.
Biblia inasema wakati Mungu aliumba inasema ilikuwa vizuri sana na ya kupendeza sana.
Na Mungu kuna possibility ya kustope kila kitu kyote mbele yake. Iko na power yote.
Ndio. Ndio.
Unaona? Mungu aliumba shetani. Alikuwa malaika. Na avant Mungu amuumbe, Mungu juu Biblia inasema Mungu anajua mwisho ya kitu
Mungu.
Na mwanzo pia.
avant au yeah, avant kumwanzo. Avant ombe shetani. Nini mzubia Mungu ai éviter ile bubaya ya kishetani avant ikuwe hata avant aombe mwanadamu.
Yes.
Shetani alikuwa avant mwanadamu.
Ndio.
Avant mwanadamu aumbiwe, angie bon donc ndio question yangu.
Okay. Mungu alijua kama attack, tentation, jaribu iko na kuya kwa Adamu na Eva. Na Mungu akatangulia kuambia Adamu na Eva ya kwamba msikule ile tunda. Mfanye vyote, mkule vyote munataka, lakini ile tunda msipime kula. Mkakula mtakufa. Kwa nini Mungu alisema? Sababu alijua mjaribu, le tentateur, ule wa kujaribu weko anakuja apime kuwajaribu. Mungu sababu anapenda mwanadamu, akatangulia kumwepusha mtu asianguke kwa hiyo dhambi.
Mwambie.
Mwanadamu akakatala kumsikiliza Mungu, akakubali kumsikiliza ule wa kumuua. Unaona pale ya kwa kosa ya Mungu, hiyo ndio moya. Na kama ile unasema Mungu enge apime kumstope shetani
Kusema kosa Mungu. Non, kueviter bon, si question kwa ni see, I'm not trying to question God, just my ideas.
kwa yeah. Yes.
I wish maybe one day tajua I read the Bible. Ma question yangu ni Mungu alijua shetani atakuwa hivi kumwisho. Anajua buzuri itakuwa na ubaya. Pourquoi? Unaona, at the beginning before ile bubaya ionekane, Mungu alikuwa na possibility ya kuistopia. Mimi anaiacha tu anyway iendelee, anajua mwanadamu tu ataanguka mwili bubaya na mwisho atakufa.
Okay. Leo unaona watu weko wanateseka, haiko volonte ya Mungu.
Yeah.
Mungu anaweza kustope, lakini ukasoma Biblia, Mungu alishatia time iko fixe ambayo atastope vitu vyote na shida yote ya dunia. Mungu anapatia mtu free will, hata juu ya Adamu. Mungu ana trust mwanadamu, anampatia ile confiance mkubwa ile Mungu iko nayo juu ya mwanadamu. Mungu alimwambia Adamu usiibe. Mungu alisema okay, Adamu hawezi iba parce que Mungu ana trust mtu sana. Mungu anasema mwanadamu anakutrust, anasema vile nakwambia usiibe, hautaiba. So me Adamu alikia kufanya kama Mungu ayampoteza shetani hapa. Ukasoma Biblia, sa Yesu alivuka bahari kwenda kwa hiyo mgini, mapepo walipomuona Yesu wakamwambia, Yesu mwana wa Mungu, juu ya nini unakuja kutuangamiza saa mbele ya wakati?
Unasikia? Unakuja kutuangamiza mbele ya wakati. Ni kusema shetani leo niko naongea na wewe, anajua kwamba kuko siku yake ambayo Mungu atamstop. Shetani anayo Biblia, anajua Mungu hawezi kumumaliza kabla ya nini, ya maprofesi, maandiko itimilike. Anajua Mungu hawezi enda kinyume ya neno lake. Unaona, ukisoma Revelation 12, Ufunuo 12 mstari wa 12, Biblia inasema shetani anashuka duniani akiwa na hasira kubwa, na anajua eko na muda mchache, anajua wakati yake ya mwisho iko, anajua kuko wakati Mungu atamstop. Na Mungu kama anaacha ni kwa sababu Mungu ni mvumilivu sana. Mungu ni mvumilivu sana. Batu banaiba, Mungu anabavumilia, anajua anawapatia bahati ya kubadilika. So mtu kama apendi kubadilika, haijakuwa Mungu, watapata consequence, majibu ya matukio ya matendo yao. Ona, Mungu ana uwezo wa kustope, ni mvumilivu, na aisha yua, aisha andika maandiko yake kwamba kuna wakati atamstop shetani na maovu yote ataitupa katika ziwa la moto. Na waze najibika pale.
Yeah, merci sana kwa question mimi yangu ni, so my main question is it's about prevention. Pourquoi Mungu akupreveniraka ile zambi,
Akuwa yes.
Prevenir.
kuprevenir les zambi sikuwe ou bien shetani, juu Mungu anajua mwisho ya kitu avant kiumbe yake.
Ndiyo.
Pardon ya swali yangu, eh? Lakini pourquoi Mungu akupreveniraka ile bubaya isikuwe? Mimi nasikia tu bubaya tu iendelee, mwanadamu ashajua déjà juu kia avant ombe kila mtu anajua huyu mtu ataenda hivi, ataenda hivi. Juu Biblia inasema Mungu anajua mwisho ya kitu.
Ndiyo.
Pourquoi Mungu akwake na prévenir avant kile kitu kitokee? Na kuprévenir ile zambi avant ikuwe.
Okay. Yeah.
Donc that's what, yeah.
Nawaza nilishajibu kwa hiyo question. Na njo problem nilishaona mutu eko nasema ingekuwa se kama Mungu anakuwaka, juu ya nini mama yangu alikufaka, juu ya nini nilifanyaka accident na batoto yangu, ingekuwa Mungu eko.
Yes.
Na sababu ya hiyo unaona mutu anaacha Mungu. Unaona? So nawaza nilijibu kwa hiyo question unaleta hiyo. C'est-à-dire kuprevenir ya Mungu kwa kumwepusha Adamu na Eva wasichafuke, Adamu na Eva wasingie muzambi. Uko na mtoto yako, unamwambia mtoto yako sipendi ucheze na kisu. Ukakamata hiyo kisu ile itakulumiza, inaweza kukukata vikali, au wembe itakuumiza sana, usikamate. Ndiyo wewe unatoka, wewe mkufanya kazi ingine, mtoto anakamata kisu anajikatakata pa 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 pa. Kisha mtoto aanze kusema baba, ni makosa yako, jua nini hakuniepusha mie nisilumie kwa ina.
No,
Na kumwepusha kwa Mungu vile aliepusha Adamu na Eva wasichafuke, wasingie muzambi, ni ile aliwaambia mfanye vyote watoto yangu, sababu mimi Mungu nawapenda, msikule kwa hiyo tunda, mukakula kwa hiyo tunda mutakufa.
Msikule tu.
Biblia inasema Eva alikatala kusikia mwenye alimuumba. Ulisema Mungu aliumba vyote, Mungu yuko na uwezo wa kustope. Njo njia Mungu alikamata kwa kustope.
Unasema
Unaona,
Okay, acha.
avant kulumba avant.
bengelikubali pale kumsikia Mungu, hakungekuwa kitu kingi, hakungekuwa shida yoyote.
Niko na mambo yako, ni question yako, mimi na Okay, kabien. Unaturudisha paka kwa Adamu na Eva wakati walikuwa mule mu garden. Nataka kuleta example nyingine kutu sawa sawa na ile niko na tuexplique pale. So unaona mbalabala, si bote tunafunda drive license, banakufundisha ma rules na nini. Na kuko mtu mwingine anatokaka mnyumba sema leo mimi niko naenda kuwa mtu mbalabala. Wewe ulitoka mbalabala uko na respect balabala vile na style hapa tembea pa 40 unatembea pa 40.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa tembea pa 30 unatembea, uko na heshima na unaheshimia barabara.
Ndiyo.
Me mtu mwingine aisha kubeba ma decision yake kule, aisha kukunya madroge yake na mapombe yake, anaanza kudrive reckless, anakuya kukutana na barabara sama uko na bibi yako na batoto, pu mobote mnakufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa pale unataka kuniambia Mungu aliniambia ni prevent na mie nilikuwa na heshima kwanza sheria ya barabara. Juu ya nini Mungu akuona ule mtu na intention yake mubaya anaingia mbarabara mwenye kila mtu anaingiaka na anakia kuwa ba innocent na beko mengi batu wanakufa ba innocent.
Ndiyo.
Mtu anabeba tu bunduki hapo tuko naikala hapa, Anaenda Paul Mata anajipointe ale anafungula sasa mashine. Mwingine alitoka na kwake aisha kuomba.
Anaua watu.
Njo bien alikuwa anauliza question. Sasa juu ya nini Mungu hawezi kuprevent ule mtu wenyewe anatafuta kufanya bubaya kwa mwanadamu? Paka vile mwingine alikwambia sema mama yake alikufaka.
L'innocent.
Juu ya nini? Innocent na unajua ba innocent wanakufa mingi sana. Mfano kwetu Congo, atuongele politique, tunaongelea mambo ya Mungu. Beni plus de 20 ans. Sijui kama unaona kama image, on égorge les bébés innocents ayayo zambi ni nini? Hapana sasa kumpiga masasi, kuégorger na kisu hivyo unakata mtu.
Ndio.
Kama hivi nilikuwa na jiinteresse wakati mwana politique. Na sasa nilikuwa naangalia vile vitu kila siku nilikuwa nalia hapa. Paka batoto banamuuliza mama abo, papa naliaka nini? Nilikuwa nashinda ku maintenir juu ya nini? Juu niko na ile bumutu ya kuona innocent bébé banachinja baba na mama na mama isha lala, bébé ko pembeni kona nyonya, kumbi mama washa mkata kichwa, bébé kona nyonya liziba. Bile vitu vilipita Mkongo more than 20 years. Na njo kesho yake sana yenye anasimamia. Juu ya nini God hawezi kuprevent ile bubaya? Juu bale ni ba innocent benye wanakufa. Politics haituangalia sisi ba population na kubeba ma terrain ya mingi na kubeba manjia ya mamasasi na kubeba mu accident mabalabala ya batu benye wanavuta mapombe na masigareti na kubeba mu mambo ya kwetu Congo. Plus de 20 ans. Why is God not preventing all of that and accepter les innocents? Bale batu wa mabeni abayuwake hata politiki na signifie nini? Niveau ya masomo kwanza kwa chini, mais banachinjwaka busiku na mchana. Sasa Mungu huyu mwenye tulikuwa na muimplore depuis na leo hii. Njo pale leo nasema leo jamaa alikuulizaka eske huyu Mungu anakuwaka kweli?
And the Bible said mudunia tangia dunia ilianzaka hakuna mapendo ya kwanza mudunia inapita ya Mungu.
Mungu. Yes. Ça est approché.
Ndio mapendo ya Mungu kama ni 10 millions ya comparer na mwanadamu.
Exactly.
Donc mapendo yetu mbele ya Mungu is nothing.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Nino
Mungu
Asante.
tunafika.
anatupenda kuliko kitu yote.
Tunaanza kufika sasa kwa question kule kwenye watu.
Yeah.
Hapa tunambeba sasa mtere tu. Njoo. Njoo ile.
Yeah.
Mimi naona mulkia moto eh?
Ndio.
Hakuna kucheza. Okay.
Yeah.
Asante, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Asante kwa maswali hiyo, sababu hiyo question mnauliza haiko tu yenu, sababu naweza sema mnauliza kwa niaba ya wengi.
Sisi.
Kuna wengi wana maswali hii na kuna wengi wanatarajia kupata jibu.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba dunia leo iko katika utawala wa uovu, wa maovu, kwamba shetani anakuja kwa kuleta maovu.
Good.
Ni kusema wakati shetani anakuja, anakuta mtu eko wazi, eko empty, ndani mwake amuna Mungu, hajali mambo ya Mungu. Huyo mtu anakuwaka sana available. Biblia inasema shetani anakuja eko kama simba, anatafuta ni nani atakaye murarua. Akikukuta huko nje unapita pita bila Mungu, atakukamata na utakuwa instrument wa shetani. Atakutumikisha vile anataka. Kama ni kuua, utaua bila huruma, sababu Biblia inasema kazi ya shetani ni kuua, kuharibu na kuiba.
Yeah, to kill and to destroy.
Ndio kazi ya shetani. Napenda kuambia hivi, tuko mdunia ni fasi ya maovu, lakini Mungu ameisha kutuahidi uzima wa milele. Kuna kitu mwana napenda kukwambia hivi, nisikie, iko mzuri sana. Wakati mtu anatukia na shida, haina kusema Mungu hakutaka kumwepusha ule mtu. Kuna watu wengi, nasema wengi, Mungu anakuwaka anatafuta kuwaepusha, lakini watu weko munjia yao, watu hawamsikie Mungu. Sema.
Sikupata jibu juu wakati nilikuswali ulileta maargument yenye ulikuwa unaongelea kwa ule mtu mwenye alikuwa eko dhambi, shetani anakutana naye anamuingia.
Ah, okay.
Sasa mie swali yangu ni kusema ule mwenye shetani aliingia, yes.
Ah.
Mi swali yangu juu ya nini Mungu anamwallow ule mwenye shetani anamtawala enda ka détruire ba innocent na iko na possibilité ya kumwarrêter?
Na yeye kuna possibilité ya kustope ule mtu. Yeah.
Jo nini nilikuwa napenda ni kuintervenir juu wakati anaanza kutetea ule mwenye shetani alimuingia akamtawala.
Yes.
Swali yangu haina kwa ule, kwa kweli alikuwa kichwa wazi atembee sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ndio kwa maana shetani alimuingia na akakuwa anafanya byenye abifai.
Ah. Mama Vital.
Mi tatizo yangu ni juu ya nini Mungu sasa alimwallow ule Kisha shetani kumtawala ende akadétruire maisha ya batu bengine benye beko ba innocent.
Ona, haiko Mungu alimwalaa ule mtu ende auwe, haiko Mungu. Nakwambia Mungu alitia ndani ya mtu free will. Mungu anasema anampatia mwanadamu dunia itawale, na yeye Mungu anatawala mbinguni. Mwenye alimpatia access, power, nguvu shetani ni mwanadamu, haiko Mungu.
Yes.
Mwanadamu ndio alimuwelcome shetani, akampatia kifunguo asema welcome, na shetani anakuja kufanya kazi yake. Wakati mtu anakubali kwenda kufanya mabaya, anakubali kumsikiliza shetani, haina kusema Mungu anamwalao. Mungu hawezi kuviole amri zake, hawezi. Niwaambia Mungu hawezi kukamata au telecommand au remote, nyangula mkono, fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Mungu hawezi kutufanya vile, anakupatia free will.
Ndio.
Anasema naweka mbele yako uzima na mauti, maji na moto, chagua upande utakavyo.
Kizuri na kibaya.
Anasema nakushauri uchakule uzima ili uweze kuishi.
Ndio.
Manake uko na ile uhuru wa kuchagua, na Mungu anakuachia ile free will yote, lakini tendo yote utafanya, iwe mzuri iwe ya mubaya, iko na vinyume, consequence, iko na malipo. Ndio maana anasema nakuja na ujira wangu nimulipe kila mtu na sawa na nini na matendo yake.
Na byenye alifanya, ndio.
So haiko Mungu anapatia mtu ile access, ile free volonté ya kwenda kufanya kitu, inatoka ni kwa shetani, haiko Mungu analao hii.
Yes. Ndio pastor. Okay, mi naona yanijibu bado. Sikusema kama Mungu ndio alimwala ule mtu adétruire.
Allow it. Yes.
Okay.
Ule mtu eko envoûté na esprit satanique na mwingie. Mpaka hivi si tuko nafanya hapa. Binafanyika hata Marekani, mko mnyumba hivi, mtu anakia pale pupa anaingia anatupika sibote masasi. Yeye ndio kwa envoûté na ile esprit ya shetani.
Yes.
Haina sie benye tunaikala hapa.
Ndiyo.
Yeah.
Na tukirudilia mu Biblia, Biblia inasema Dieu est juste. God is right. Si hatujakosa. Mtu anafika tu pale pup anaingia anatutire sie. Njoo kwenye niko napenda unijibu juu haujanijibu wako narudilia paka kwa ule mwenyewe eko nafanya action juu aisha tawaliwa na shetani.
Ile prévention, hein? Yes.
Ndiyo.
Hauyafika ku réponse yangu. Mi réponse yangu ni ya ule innocent mwenye kolo wake tunajikalia hapa.
Ndiyo.
Mambo ya ule shetani. Shetani ndio ule mtu mwenye kwa mvute na esprit diabolique anakuya kumtatiza na Mungu anamotorize atoke kule kwenye eko.
Ndiyo. Hapana Mungu anamuautorize.
Autorisation.
Hapana, hapana Mungu anamotorize.
Haiko Mungu anamuautorize.
Okay, shetani anaisha kumtawala na anakuya huku anakia kuipiga.
Yes. To let it happen.
Juu ya nini Mungu akumu arrêter? Juu ni esprit akuprévenir kumstoper ule mtu kumgeuza ile roho yake mbaya asikie kuwa ba innocent.
Prevention, yeah. Prevent that from there.
Hapana Mungu.
Napenda kuambia hivi, Mungu ana uwezo wa kustop vyote.
Yeah.
Ndio.
Kifo na uzima, mauti na uzima, vyote viko mkononi mwa Mungu.
Mkono ya Mungu. Yes.
Ni Mungu ndio anapanda na ni Mungu ndio anavuna. Mungu anajua siku ya kuzaliwa kwako na Mungu anajua siku ya kukufa kwako. Mungu yeye ana uwezo wa kustop kifo cha mtu.
Ndio.
Kama siku yako ilikuwa ya kukufa, utakufa munjia yote. Unaona, inawezekana kuona kwetu ena kwa wanadamu, kuona kwetu ena kuona kwa Mungu.
Donc cela veut dire que Dieu ndio anakuwa accordé ile bitu ifanyike.
Mungu ndio anakuwaka analao kifo cha mtu, kwa kukufa kwa mtu.
Malgré condition ya modèle gani ile mtu atakufia.
Okay, sababu hakuna shetani hana uwezo wa kuchukua uzima wa binadamu. I repeat again, napenda muisikie vizuri. Shetani hana uwezo wa kubeba uzima ya binadamu. Kama Mungu hajakupangia kufa, hautakufa. No matter what. Acha niwaambie kitu moja. Kuna watu wazuri sana, wazuri sana, wazuri sana, na weko wanakufa hawafiki kuuzee. Kuna wale wanakufa hawafiki kuuzee, na kuna wabaya, wabaya anazeeka mpaka anakuwa na hivi.
Wanazeka.
Ni Mungu anajua. Kama Mungu anachukua mtu leo, haina kusema Mungu anachukia ule mtu.
Donc ana accordé ile bitu ifanyike.
Okay, sawa, vizuri.
Njo question yangu pale napenda uniprécise.
La grande question anasemea mostly about death.
Biblia niliwaambia hivi tena,
Exactly.
I can add something after that.
Yes.
niliwaambia hivi, maandiko ni sherti itimilike. Maovu itakuwa mdunia, ni Biblia. Wakati wa mwisho watu watakuwa waovu. Biblia inasema, napenda mfahamu mambo hii ya kuwa Siku za mwisho watu watakuwa wakaidi, watu watapenda pesa kuliko Mungu, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watadharau wazazi yao. So ile yote ni maandiko. Hiyo wauaji watakuwa ni sherti maandiko itimilike, but ole kwa ule ile maandiko itamtimilikia. Kama nafika anaua ba innocent, wa innocent watakufa.
Cela veut dire que uko narudia paka mu point de départ.
Yes. Yeah, niko narudilia pale.
Nakumbuka mambo ya Yesu, narudilia kwa mambo ya Pierre. Hein? Yesu alimwambia utanikana.
Ndio.
Si Yesu ndio alimwambia, juu kwa sababu alikuwa aishaona utanikana mara tatu, alikuwa aishaona.
Utanikana, yes. Ndio.
Na tunarudia kwa hii mfano ya mtu mwenyewe niko naleta esprit ya shetani inamuingia. Anakuya kudétruire, anakuya kuua, kubeba maisha ya mtu. Na unasema tunamuita Alpha and Omega, anajua mwanzo ya mwanadamu. Biblia inakwambia I knew you before you were in the
You were born.
Yes,
womb of your
Yeah.
exactly.
mother. Anakujua avant ingie mtumbo wa mama yako. Cela veut dire parcours tunakuwa na anaijua.
Anajua mwanzo na mwisho.
Yes, that's why question yuko natoka paka pale.
Yes.
Kama anajua, cela veut dire malgré bule bubaya ule mtu mwenye atajazwa na esprit ya diabolique akuye kudétruire.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Cela veut dire que c'est Dieu qui a accordé cela. Njo kwenye niko napenda unijibie pale.
Alikuwa shajua deja mtu atakuwa na esprit moya.
Juu alijua ke huyu mpaka vile vile alijuaka ke Pierre utanikana mara ya tatu. Na ya ule
Mungu aliaccorde. Ya.
yes, njo
Yesu ndiye aliaccorde Petro amkane.
hein?
Juu maisha selon grand Fiston,
Selon question, manake ni Yesu ndiye aliaccorde, alikubali Petro amkane Yesu.
selon grand Fiston, maisha
Mbona aliona na anashinda kuprévenir? Unarudilia ku point yenyewe nilikuwa nauliza kila saa.
Okay, haina kusema alishindwa. Kama
Hapana kushinda, akuprévenir hayo.
akuwa, yeah.
kuprévenir ni ile alitangulia kumuonya. Najua kuko nakuja hatari mbele yako. Shetani yuko nakuja kujaribu juu nikane. Unaelewa? Shetani yuko nakuja juu nikane. Shetani yuko nakuja akujaribu juu kule tunda. Usikule ile tunda juu upate kuishi. Unasikia?
Ndio.
So wakati Mungu anakuprevenir, Mungu anajua mwisho, anajua mwisho. Anajua kiwango cha imani yako. Biblia inasema Mungu hawezi kutuacha tujaribiwe zaidi ya imani yetu. Kila jaribu yote inakuja, Mungu anajua kufatana na kiwango cha imani tuko nao, tutashinda ile jaribu.
Imani yako kama utaresist.
Lakini watu weko naanguka majaribu. Mungu kama anatangulia kukuonya, hayakwase Mungu apendi kuprevenir, anapenda kuepusha. Namwambia mtoto yangu, tembeza gari usiende na speed mzuri, pita hivi usiende kule vile ya kutembeza mzuri mwai we, usipite mwai we. So mtoto asikie anaenda mwai we. Okay? Mie nilimwambia mtoto, ukingali mchanga usiende kule, fatana na niveau yako, bakia humu juu upate kuishi.
Nasema yes.
So yeye asikii, anaenda mule, anapatikana, atasema kosa ni kwangu.
Ni yake juu ulimprévenir.
Hapana, ni yeye na Mungu kuprévenir kwa kuepusha mtu. Niliwaambia tena, mtu asipate hiyo shida. Anajua nje kuko waimbwa mwitu, kuko wasimba wenye kuwa na njaa, weko natafuta wa innocent wenye makosa they don't care, hawajali mtu yeyote, jua muharibu.
Udiavile.
Unaona, anasema no, mtoto yangu usiende kule nje, bakia hapa juu Mungu aweze, njo protection ya Mungu ile anakwambia.
Absolutely. Yes.
Na Mungu anasema hivi, ona vitu mingi watu wanaangukaka mu majaribu kwa kukufa mashida ingine, ni kwa sababu hatumsikilizi Mungu. Mungu anaongeaka hata kwa wapagani, ni kwa sababu hatumsikii.
Yeah. Yes.
Mungu analetaka hata ma circonstance, matukio ingine kwa kutufundisha, kutuonya.
Na baya ingine juu ya kukufundisha.
Haina kusema Mungu anatukatana kwa na mbele kwa Mungu accepte mabaya ikuguse, ni kwa sababu Mungu anakuwa kwanza anakuonya manjia mingi ausikii. Utaweza kututenda muhadisi ya Yobu. Yobu alikuwa ni mtu anaogopa Mungu sana. Biblia inasema Mungu alimtapa Yobu, alikuwa mtu un homme intègre, alikuwa anakimbia zambi. Unasikia? Lakini ikakuya kutukia, shetani akaenda kuuliza Mungu. Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani akamwambia Mungu, nilikuwa mkutembea tembea mudunia. Mungu akamuuliza shetani, je, ulimuona, ulimtambua, ulimuona mtumishi wangu Yobu? Ni mtu mwenye haki, mtu anajitenga na zambi, mtu asiyefanya hivi. Shetani akamwambia Mungu, basi niruhusu niende nikaguse mali yake tuone kama hawezi kukukana. Mungu akamwambia uende, lakini usiguse mali yake. Kitu kene kinamwinterese Mungu kwetu, kitu kene Mungu anafoka sana, kitu kene Mungu anataka
Kwetu sana haiko mali ya kidunia. Ya kwanza ni nafsi zetu. Nafsi zetu. Kama nafsi yako iko mkutembea munjia ya Mungu, Mungu anakutaka. Hata ukakufa leo Mungu atafurahi, ni faida kwake, ni yeye anawina. Lakini ukakufa katika zambi ni kama Mungu anapoteza. Mungu afurahikiwi na kifo cha mwenye zambi. Mungu anaangalia faida yake kwanza, atafaidika nini kwako? Ukapotea mzambi pale njo Mungu anapoteza, na Mungu hataki upotee.
Na bale wanapigiwa masasi kuchinjiwa, donc ni faida ya Mungu tu.
Yes, sikia, nawaza hauyanisikia vizuri, haujanisikia vizuri. Wakati watu wanapigiwa masasi,
Hapo sikia kama
Niko nakusikia.
narudia tena kwa kutia clear, wakati watu wanapigiwa masasi na ni wainosa, kama walikuwa mdhambi, pale Mungu anapoteza, pale Mungu anapoteza kabisa, anapoteza juu akikufa wanaenda kabisa.
Yes.
so kama kwa sema kifo mwanadamu mbele ya Mungu is nothing. Maana sema ngisi tuko ongea graphic stone, tuko sana sana ni juu ya nini ile vitu
Yeah.
Na happen Mungu asibishimamishe.
biko na happen. Aina sema Mungu yuko na allow it.
Yes.
Alafu
Juu ya nini biko bina happen?
unipatia example ya sana unapatia mtoto vital whatever na ana akili ende mugari.
Yes. Yeah, usiendemo. Yeah.
Mko unajua uko parent, uko na possibilité ya kutosha bomba tia pembeni mtoto asiumie au mko sumu.
Yes.
Mais unaacha mtoto aende mwile ile gari, unajua mko bomba na uko na possibilité ya une seconde kama ile bombe itoke juu mtoto akue free.
Ya kuprevent inatosha.
Mais unaacha mtoto bote akue mwile risque quoi. Ndio question.
Ile question haifatani na mazungumzo tuko tunaongea parce que yeah, zambi, yeah,
Yeah. Well, I went back because ndio question yake.
Yes.
Yeah.
Njoo kweli.
zambi iko deja mudunia. Dhambi iko mudunia, njo mwenye tuko tunaishi, tunazala batoto muzambi, zambi na tawala dunia yote, si vile?
Ndio.
So na Mungu anajua ile zambi, tukamate ile nani yako asema iko kama bombe. Ile bombe na ile bombe kwa hiyo kupasuka ni ukagusa butomo ya pale na pasuka, si vile?
Example, yeah.
Juu ukagusa na pasuka unakufa. Okay. Na Mungu anajua tuko mudunia, muko dhambi, muko ile bombe, ile bombe ndio zambi.
Na kuna possibilité ya kuikamata inatosha.
Mungu ako na hiyo possibility na anasema hivi,
Haitoshi. Yeah.
Yeah.
usiguse pale juu usikufe. Usifanye zambi, usiibe, usizini, usiseme uongo juu upate kuishi. Nilipatia mfano nasema
Na kwa nini haitoshi tu?
okay,
Ndio question yake kwa nasemea.
Yes.
niliwaambia hivi, Mungu ni mvumilivu sana. Mungu kuna wakati yeye Mungu hawezi fata schedule au programu au kalenda ya binadamu.
Binadamu.
Eko na schedule na programu yake na eko na saa yake, atamaliza maovu yote ya dunia na dhambi na maovu yote yote. Biblia inasema vyote, na watu waovu wale walimkataa Mungu watatupwa na shetani na mauti na jehanamu na kifo, vyote vitatupwa katika ziwa la moto, na hiyo ndio itakuwa second death, kifo cha pili, na itakuwa milele na milele kupotea, na baadaye ndio kutakuwa Yerusalemu mpya, mji ambayo itatoka kwa Mungu, ndio kutakuwa amani na hakuwezi kuwa kamwe tena mabaya. Mungu aishapanga siku na saa ya kutosha ile bombe mko naita ile maovu iko na wakati yake.
Okay, pastor, donc au finish yote Mungu anakuwa na accordé.
Ndiyo
Kama mimi naweza kuona ndo kama tunaweza kumaliza.
sija ile moko akorde siwezi kukubali,
Sasa hawezi kukubali aje na unasema Mungu anapangaka kila kitu na wakati wake, ikiwa nini, ikiwa
sababu
Plan.
lufu. Donc cela veut dire il fallait paka ifanshike. Cela veut dire que yeye njo anakuwa na accordé biote.
narudia tena nasema Mungu eko na saa yake, eko na wakati aishapanga ya kumaliza vyote, na nataka watu wake.
Yes.
Juu akisema hapa amalize maovu yote, saa itwa Mungu asema okay, natosha maovu yote. Kama hujaokoka na uko mwa ile maovu, na wewe utaenda mwa hiyo. Mungu apende akupoteze. Unaona, apende akupoteze. Ndio maana alishapanga wakati wake. Aishasema okay, date fulani Fiston anapasha kuokoka, aache dhambi ili ende amuhubiri ESTIME, Estime ne aokoke, aache dhambi, na wakati mimi nitakuya kumaliza maovu nifaidike. Unaelewa? Wakati mtu anakufa muzambi, mwenye haki anakufa, niliwaambia, anafika banamuua masasi pu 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 pu. Kwetu kwa macho ya binadamu utasema basi Mungu tunapoteza vitu vinapotea. No, Mungu hayapoteza. Mungu akupoteza kama unakufa muhaki. Hiyo ni shangwe na vikelekele mbinguni. I'm telling you. Njo vile mambo iko.
Saa ya batoto, sa ba innocent bale batoto, mtoto angali mdogo, 2 ans, une année, 3 ans nayo.
Mtoto mdogo mchanga ana dhambi, akikufa anaenda mbinguni kabisa.
Bon, Mungu ndio aliaccorde na ule mtoto bamchinje tu.
Akikufa anaenda.
Ya ile mimi najua mtoto ni mtakatifu. Donc Mungu ndio aliaccorde na yeye achinjiwe tu vile na buinnocent bwake.
Okay, acha nikuulize.
Mambo kuaccorde tu ndio hautaki kunitikia.
Sawa, acha na mimi nikuulize, acha na mimi nikuulize pale, acha na mimi nikuulize, sababu gani unataka kumutia Mungu makosa ambayo yeye
Yeah. Yeah.
No, aina kutangu makosa sa to let it happen.
Kwa
To
hana?
ya jua nini alikubali ifanyishike ile douleur yenye mimi naiona ku
let it happen. Aiachilia ilipitilie vile ya donc selon quoi. I'm trying to help him up, yeah.
Mungu hajakubali.
television, mimi nalumika. Sasa kefula ule mwenye
Listen, Mungu anasema hapana. Mungu anasema mubiblia yake usiue, na wewe unaenda kuua. Ni Mungu alikubali, ni Mungu aliaccorde.
Mungu jua nini alimwacha akuue wewe innocent.
Mungu anasema usiue. Kama anasema Fisto usifungule ile mlango, maana yake mimi ndio nakuacha ukafungule mlango,
Sasa ule wa nje mwenye afanyi kitu, mimi naenda kufunga, naenda kumua.
unaenda kumuua. Ni mimi mwenyewe nilikukataza au ni ule mwenyewe ulimsikia na kutuma ndio kauue mtu?
Sasa mi problème yangu ni ule mwenye unaua.
Ni wewe mwenyewe unaua na ule mwenyewe alikutuma ukauwe, ndio mko benye ndio mko wa responsable ya kifo cha ule mtu. Ndio vile mambo iko.
Juu Mungu alijua sasa huyu mtu ako naenda ni kumuua ule mtu pale nje.
Mungu alijua unaenda kuua batoto kule nje. Mungu anakuambia Fiston, neno langu linasema usiue, ukaua kwa upanga na utauawa kwa upanga. Usiue wale watoto ni wa innocent. Shetani naye anakuya kukwambia vile vile, Fiston, angalia bali kuchokoza, bali kukosea sana, wewe ndio ukabaua. So, ni Mungu aliaccorde au ni shetani aliaccorde?
Shetani ndio accorde juu shetani ndio anawaka.
Sawa.
Sasa jua nini Mungu akumstope kumgeuza ile roho asiende kuwa bale batu benye abakwa hata na expect something to happen to them.
Sawa.
That's the main question, to be
Good.
Yeah,
honest, Kevin.
Mungu
Yeah,
njo clé yenye tuko nayo
akumubadilisha roho. Acha niwajibu.
yeah, grand yeah.
hii.
Acha niwajibu.
Njo clé yetu ni
Bon, let me say moi.
Mungu akumubadilisha roho.
hii.
Ona, nilikwambia hapa Mungu hawezi kukucommande like this.
Yeah. Yes.
Anakupatia free will. Ukamkubali, ukamkubali atakubadilisha. Ukasema Mungu, ona, kwa watu walikuwa wa assassin, walikuwa wachawi, hawakuwa na huruma. Alikubali Yesu, anatubu dhambi zake, asema Bwana, mimi hapa nisamee, nakubali, natambua makosa yangu. Mungu atakubadilisha na utafata njia ya haki.
Yeah.
Lakini unakataa kumsikiliza Mungu, unakataa kumsikiliza Mungu na kumsikiliza shetani. There is nothing God can do. Hakuna kitu Mungu atafanya.
Kevin.
Kabien, yeah, wewe kwanza sema.
Mungu hawezi kuja na fimbo, hawezi kuja na fimbo akupige.
Yes.
Unaona, mko narudilia kitu pale pale na
No.
Hapana, jua
kitu ni ile.
It's not. Listen, Kevin.
tujibu. Wewe kwanza sema.
Unaona, normalement wasema it's not about mwenye ana commit anaua.
We
It's about Mungu jua nini bo akuprevent aina
sema tu waccorde, usianze kuéviter.
Yote hata prevent hata yote
bale bainonsa kusema bale bainonsa
Yes.
kuba save.
Yes, njo unafika.
ulo akufa atakufa, ulo akufa atakufa.
Kabien, wewe uko nasema ni ule mwenye eko dominé na ile esprit.
Ile ni maisha yake.
Sasa sie problème yetu ni ya ule mwenye eko
Bale bainonsa,
Acha
innocent.
yeah.
niwajibu tena, nawaza ni question moya iko narudia mille fois.
Yes. Ya jua ya tupatia réponse.
Is the same. Nishabapatia question lakini muko nanizunguruka pale.
I fuck
Kabien, au ya tujibu unasikia réponse kwa ile.
Acha niwajibu, acha niwajibu tena.
Mimi
Wewe
Najua mtarudia.
sasikia
unajibia ni kwa acteur mwenye eko nafanya film,
Tuachane na ule. Okay.
anafanya yeah.
Twende kwa ule innocent.
aujibuye kwa ule
Jua nini Mungu akumuprevent?
Jua nini Mungu akumwarete ule mwenye acteur mwenye eko naenda kufanya ile bubaya
Na iko na possible, iko na mille
Nani?
na eko na uwezo wa kumsimamisha.
possible, yeah.
Jua ishamuona eko dominé na esprit ya shetani, anaenda kudétruire.
Na isha jua kitatokea après. Yeah, na isha jua kitatokea.
Pourquoi Mungu hawezi kumsimamisha?
Yeah, good question.
Parce que si unasema hapa kimungu ni choix, unaleta mfano wa remote kabia je m'excuse.
Ni yes. Yeah, okay.
Si unaona hapa kuko maéglise ba franc-maçon, kuko nini tunabionaka.
Ndiyo.
Ni mie Fiston kudécider ama
Yeah.
Yes.
nitaenda kule ama sitaenda, nitaenda kukanisa.
Okay. Jua ni Mungu abastope ba franc-maçon.
Unasema
Jua Mungu astope makanisa ba franc-maçon.
hawezi kuwastope juu wanafanya choix, banayua buzuri na bubaya.
Good.
Yeah.
Yes.
Thank you. Sasa here's the thing.
Yes.
Nasikia tu hapa sasa mimi leo fo nibebe damu ya watu. Nasema leo mimi nenda nitafaa dégâts. Naenda
Lakini unajua ni zuri na ni mbaya.
Zambi ni zambi yako, zambi ni zambi yako.
nayua sema nayua ke ni bubaya. Si mimi nayua ke mimi naenda kubiharibu.
Sure. Yeah.
Yes.
Moi je m'en fous, naenda tu kufanya na mimi nisikie ba Americain wabona hata kwa justice.
Ndiyo.
Anasema nilisikia tu niende nikapime bunduki vile nafanyaka watu.
Rage moi tu ni
Na anaenda napiga piga watu wanakufa.
Okay, lakini na najua kama ni mbaya.
Anajua.
Okay.
Si mimi najua.
Yes.
Nakamata ale pupu na beba bunduki yangu miole, niende wapi? Peko kanisa karibu hapo. Beko naomba. Juu batu waliuya na makanisa hapa. Eh? Eko mkanisa balipigwa ni 2000 combien? Batu walikufa sana mu États-Unis.
Na mule kanisa mko bajane, mtu na mujane Bwana alikufaka ya batoto ba 5 kunyumba.
Yes. Mi nalamuka na byangu byote pupu, nafika pale, naingia ale, naanza kusaccager.
Yeye peke mle ndani. Yeah.
Njo penye peko natoka swali juu ya nini Mungu akutetea kubafinika bale ile bubaishi batokee. Hapana kuniangalia mie, utujibu juu ya nini Mungu alimwacha ule mtu anamtosha kwake anaenda kuwa ba innocent mule mukanisa.
Narudia tena, answer yangu nawaza nishamipatia.
Njo kwenye réponse tunapenda ipate. Ah, utupatie tena kabisa yeah, si atuisikie
Nishamipatia. Nimepatia hiyo tena. Okay. Mungu ya kwanza akumwacha ule mtu. Siwezi ampeni niongee ule mtu alienda kuua.
pale, njo upendi kusema alimwacha. Okay.
Okay. Haiko Mungu alimuautoriser kwenda kuua.
Yes, ye mwenyewe
Jua nini Mungu akumubadilisha au akuprevent bale batu?
Haikuwa 1000
bale batu. Yes.
Okay.
possibilités bien, 10 millions.
Mungu iko na mille possibilités ya kuprotéger batu.
Yes.
Okay. Haiko batu bote benye banaishi leo. Batu bote unaona banaishi. Kwa bale batu bote unaishi, kuko ba mingi ukabauliza hapa atakwambia niliponaka kufa. Wewe uliponaka kufa, kama uyaponaka kufa uniambie.
Nishapona mara mingi sana.
Sawa. Juu ya nini ulipona? Ni kwa nguvu yako.
Juu Mungu akuaccorde ke nikufe, ilikuwa ya kwa temps ya the right time ya miko.
Mungu alipenda.
Ilikuwa ya kuwa temps ya wewe.
Yes.
Okay, sawa. Na wale wale,
Benye.
c'est the same way. Kama inatukia wanakufa, ilikuwa time yako.
Mais c'est normal. Maana ni normal.
Ah, manake cela veut dire que Mungu alikuwa anajua lufu lwabo
Yes.
Ni normal.
litakuwa munjia ule mtu ataua.
Alijua atakuya kuua. Alijaribu kumstopea ule mtu akwenda kuua usiue. Right?
Akujaribu, alimwacha, sijui alienda.
No! Mungu akuacha. Ona, Fisto.
Kawe Mungu wewe unakuwa pale pale.
Kama siui,
Akipumuzi tu mwake,
No.
tuko na fia
akipumuzi.
No, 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 no.
siu.
Le problème, muko na katala kucomprendre the truth. Ampendi kusikia the truth, ukweli.
Okay.
Unaona, muko napenda kusimama kugeuza
No, pastor, wewe upendi ndio tuseme, okay, sipaka hivi mimi nafanya plan yangu pap.
taya.
Nataka kwenda kwa watu natoka. Si niko na motoka. Mungu aishaona intention yangu niende kwa détruire watu. Jua nini atashindisha hata motoka yangu iwake pale. Ananiaccorde naingia na motoka, na wakisha na motoka, naanza na kudrive.
Yeah.
Eko na uwezo wa kupomola, kutobola ile mapine yote na nasimama nisiende kufanya ile dégâts. Eko na uwezo wa kunifanya hata blind nisiba.
Yeah.
Juu ya nini sasa ananiacha naenda nafanya
Unacheka.
Unabeba bunduki, Mungu anakuacha.
na action. Njo kwe.
Inatumika donc
Na
Na mimi nafanya vile nilitaka,
boss.
ona, Mungu alikupatia uhuru, uko na hiyo freedom, uko na hiyo uhuru wa kutenda, wa kunyangula mkono, wa kufanya hivi, wa kukubali ukweli, wa kukubali uongo.
kama batanifunga bananifunga.
Ni choix yako, na wewe ulisema ni choix yako.
Ndio.
So ukakatala kumusikia Mungu, unaenda kuwa pale ya kuwa Mungu ni weye na shetani na bale benye banakufa.
Na bale wanakufa.
Iko is like this. Acha niwaambie, kama mtu anakuja na banamuua kwa ghafla tu hivi pupu, mtu anakufa, kene Mungu ataangalia ulikuwa yeye na Mungu, that's all.
Unaona.
Mungu anaangalia ni maisha yako ulikuwa namuna gani.
Oh, pardon, oh, hein?
Yeah.
Ouais.
Kama ulikuwa munjia ya Mungu, Mungu anafaidika. Kama ule mtu alikuwa kukuua, alifuata mashauri ya shetani, okay, na ulikuwa mu ya shetani, you go,
Ile mimi sikatai kabisa.
aukatali ile.
Ile mimi sikatai hata kidogo.
So Mungu kuba prevent bale,
Lukwe lufu lwa mubaya lukwe lwa mzuri, kama lulikukuta mbuchafu unaenda kwa shetani, na kama ulikukuta uko natembea juu, Mungu anatuambia inabidi tutembee mtakatifu kila siku.
yeah. Kwa sababu kifo chetu kiko anytime, any good, that is the word.
Kinaweza ku happen anytime. It's where the question is coming.
Yes.
Ni ya kusema sasa juu ya nini Mungu yeye alimwacha tu ule Fisto aende akafanya ile action, ndio kwenye kesho kuna kuya kesho yana ya kusema ke juu ya nini nilikufa mjia ka nono.
Okay, kama kifo yetu sawa, kama kifo yetu kiko tayari, tunaweza kufa any second.
Yeah. Yes.
Unapenda iwe kifo cha namna gani kia any second?
Ah, cela veut dire que yeye ndio anapendaka na bale bachinjiwe.
Njo unijibu, unapenda iwe kifo cha namna gani kenye unawaza kifo kia any
Kifo selon moi, Mungu aliumba
Nazeeka tu kisha najikufia.
any second,
mwanadamu ale
Ah?
any second unaniambia kubuze?
Sisi kubuze.
kama yeah kubuze Mungu aliumba mwanadamu na full benediction, unaona eh?
Kubuze. Sasa juu aishe.
Sikia
Aishi.
Uishi maisha bon.
niwaambie,
Selon plan ya Mungu, ni plan ya Mungu, yeah.
Uishi kabisa kama saa mwili unachoka,
Ndio normalement maisha,
sikia,
hautafanya tena kitu njo unaenda.
yeah, selon plan.
sikia, kiko naua watu mbele ya miaka ni zambi.
Yeah, zambi.
Na sasa bale watoto banachinjwaka, na bobe na zambi.
Zamani watoto walizaliwa katika dhambi.
Ah, ka bien.
Yes.
Ka bien.
Yes.
Okay, mie zambi yako eske naweza kumbamba nani? Fifi? Zambi yako hii. Mimi niko criminel.
Yeah, baba zambi lakini bado, yeah.
Hold on, hold on. Yeah.
That one
Mimi niko criminel na uwaka batu.
Bible unasema vile na Bible ile inasema le salut est individuel et puis na zambi iko individuel, kila mtu na msalaba yake.
Ndiyo.
Una Biblia ni kisu ya makali na ngambo. Hapa anasema kuna kwa malédiction inafataka de génération en génération, quatre générations.
Yep.
Ile Biblia mwa inakwambia kila mtu na msalaba yake mbele ya Mungu.
Msalaba yake, yeah. That's right.
Sasa which is which? Mniambie sasa Biblia inataka kutuambia nini pale?
That's right. That's true.
Yo ile inasema kila mtu na msalaba wake, yo ile inasema zambi ya kizazi kibaya itafuata quatrième génération.
Troisième génération, quatrième inaendelea.
Sasa muniambie kizuri ni kinini na kibaya ni kinini na tufuate kinini?
Innocent mtoto mwanamke, yeah.
Mimi nauwaka batu nazala watoto bangu, mtoto anazalikaka eko piwa.
Innocent.
Biblia inakwambia mtoto ni malaika. Nitashangaa kama hivyo uniambia kusema mtoto ajizalika, zambi yako mtoto anazalika nayo. Comment se fait-il?
Sijasema zambi yako, zambi ya Adamu. Tunazaliwa katika ile zambi ya damu. Ndio maana Biblia iko ina require wakati tunazaa watoto wanapashwa kupelekwa kanisani, watolewe kwa Bwana, na ndio maana tunahitajika wote kwa kubatiziwa.
Ndio.
Ile kubatiziwa manake kuua ile utu wetu wa zamani, ile Adamic blood. Tunazaliwa, tunakufa na kufufuka upya, tunapata damu mpya safi takatifu ya Yesu Kristo. Manake tunaua hiyo zambi ya Adamu, hiyo zambi ya kimwili. That ndio vile Biblia inasema. Okay. Na wazo unaelewa hapo?
Naelewa but sina satisfait.
Ah, okay.
Yeah.
Wajua
Yeah, naweza kuelewa mais sina satisfait. Est-ce que Gabi nasikia mambo na mwana anasema pale, est-ce que kubatiza mtoto inakuwaka for you it's right?
No, ona.
ni volontaire ya parent be ya mtoto.
No.
Yeah.
Unaona mnanibea masije na masije.
Parent ine
No, ni okay, tubiache vile basi.
Nitapenda nikuwe na mwena vitu vya acha niwajibu, nitawajibu.
Juu sasa uliexplique mambo ya mtoto ndio pale unaona mimi naanza kutirer sous question pale.
No, nitawajibu, nitawajibu, nitawajibu. No, tulianza kwa ba pasteur bla bla makanisa, no problem.
Yeah.
Okay.
Wow.
Kubatiza mtoto sio vizuri. Biblia haiturequire hivyo. Inatuambia ni kuya kama Yesu sasa alikuwa mdogo, walimuleta kwa Simeoni ili wamtole kumtoa kwa Mungu, toa kwa Mungu. So ile ni inahitajika kwa kanisa, mbo makanisa kama madini ya Bakatoliki wanabatiza watoto, na hiyo sio kibiblia, sababu Biblia inasema yule atakaye amini na abatizwe ndio atakaokolewa.
Thank you. Il faut we conscience yako ujue kile uko nafanya.
Yeah, we peke unaamua, unajua sababu gani unabatiziwa, kuna ile conscience.
Yes.
Yep.
So ndio umuhimu wa ubatizo.
Ah, okay. Merci sana
Yeah. Sawa, asante sana, na nawaza kwa tunaongea vya mingi.
Ndio.
Yeah, tunaongea vya mingi na sijui kama mko na maswali ingine ya mingi.
Kama uko na swali lingine.
Mais tuongea mimi tu avoid na mimi napenda tu maybe next time occasion ya moto ya Mungu ben inatasemea ni ile isije ya mwisho tunaongea ya ko bato bangine ba innocent wanakufaka baenda munjia ya zambi haiko choix yabo, mais inaweza kuwa ba parents selon gisi tunaongea zambi ya
Abana sasa tu unaingia selon vile Gabi anasema. Tuko na ngoro niuliza mimi sina hamu. We no.
zambi ya parent inaweza transfert, inaweza kuwa
Gabi pastor.
Mimi sijasema vile, ona
inaingia mtoto tena inaingia.
Pastor, mimi niko napenda no pastor bila kudanganya.
tafadhali,
Ben iko nabeba kibu kubwa na budogo sana. Sasa no, hapa tunatafuta ni réalité.
Hapana.
Le salut est individuel. Ka bien ve. Eko na mambo yake ya kimungu, il faut tout faire voir.
That's right. That's true.
Ndio unakuwa uko unasema avec beaucoup de modération.
paske
Umeona?
Uko na lutter kusema.
niko nawaambia ukweli, hamtaki
Acha niseme kaka, acha niseme.
No, ulikuwa libre kama
kusikia.
Yeah.
una question umuulize yeye atusaidie, yeye anasomaka Biblia kutupita.
Nilikuwa nasema it's not fair enough.
Lakini
It's not fair enough.
Yes.
utasema, lakini ni mzuri kama tunaongea mkomo unaelewa, msitafute kutia ubishi na
I will
No,
tafasi hapana ubishi.
to understand.
yeah.
Kama maneno na wapatia jibu inaeleweka, mkwe mnaelewa kabisa.
Yeah. Absolutely, yeah.
Si.
Mwavoide kutia bubishi kwa mambo ya Mungu, fasi hapana bubishi.
Ni kweli. Si.
Yeah.
Sasa kabla mbuvisho kuna kwa ni kama siyapata réponse yenye inanisatisfy.
Yeah. Satisfy, that's why.
Yeah, I'm not satisfied with the answer.
It's not ever kubisa hata.
Haina mbubishi ni kusema que peut-être haukuni get bien, inabidi nirudilie tena sentence juu unipatie réponse yenye itanisatisfaire.
God forbid. God forbid. Yeah. God forbid. Yes. Yeah.
Lakini kwa maanswe niko amepacheko satisfy, muko satisfy
Absolutely. Kuko imara kabisa vraiment Mungu akubariki sana kaka.
Kuko yenye iko satisfy mais ingine haina satisfy.
mengine haini yapi na satisfy.
Mungu akubariki.
Naangalia tunakuwa kumwisho mnaanza kunirudisha tena.
Ukiona question kwa mingi, kwa question inaendelea.
Eh?
Kaka, ukiona question inaendelea deux fois, trois fois.
Gabriel, tunaona hapa ulisema sasa hiyo unatoka mkusema hapa ya mtoto ya kusema zambi ya baba ina ya damu.
Yeah.
Ulitaka terme mwa kama ya damu ndio inamfuata ule mtoto.
Sijata wewe ndio uliniambia, wewe ndio ulileta ile na mimi nikakufasiria, mimi nikakwambia tunazaliwa na
The Bible say that so.
Na zambi ya damu ni Adamu.
dhambi ya Adamu. Adamu,
Oh,
Adam, eh.
Adamu.
Mimi nasema damu.
Adamu.
Ah, maana sema tuelewani ndio bien.
Haumuelewa ya Adamu.
Ah, pale na
Swahili.
Ya Adamu,
Mtoto wote sana zalika ile zambi ya Adamu
Right.
zambi ya Adamu.
na Eva anazalika nayo.
Ah, merci. Manake miscommunication sometimes misunderstanding. Pale mimi nakuelewa sasa.
Oh, mimi
Nilikuwa nawaza sema damu ya baba.
niwaza kunasema zambi ya parent bon.
Ya parent. Kumbe na yeye alikia kipaka na mimi vile nilikia.
Lakini
Inakuwa transfert kwa watoto, ndio
Yeah, sino.
napenda
wanasema ya parent, ya
Sinaona na yeye alielewa paka.
kuambia hivi,
Ndio vile na mimi
parents.
msikie,
nilisikia.
Yeah.
sikie.
Sikusikia kama ni Adamu na.
Mungu ndio aliumba mwanadamu na Mungu ni yeye ndio analeta amri na sheria.
Okay. Right.
Anasema kizazi cha waovu kinalainiwa, na baba au mzazi akikuwa muzambi, ata batoto yake nao batapata hiyo hiyo consequence, ile maovu itafata kizazi yao ye bila kujua, mpaka sikiliza,
Sans savoir. Sans savoir.
Yeah.
mpaka kizazi cha ine.
Good question.
But kukanemika baba abadirike au kacha wale watoto wabadirike, wampokee Yesu kwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maana wanakata hiyo chaîne ya malédiction.
Okay. Okay. Question, sous question iko pale.
Unasikia, unasikia, wanakata ile signe, ile nani ya malédiction.
Yes.
Ngoja kwa nikusomee mu Deutéronome, okay?
Si. Inashibana. No, kama bienvenue sipote. So unasema
Ah, na mimi nisipotee.
yeah, okay, go ahead.
Okay.
Nitakumbuka. Chunga niandike hiki.
Ah, wo uiandike tu.
Yes.
Okay.
Yeah, fast iko hapa.
Unaandika na Biblia shaleta.
Hivi kama mwenyewe kuna eko na wazia ni discussion ya bubishi, ya kububishi.
Tunaona kama bienvenue anasema hivi. No, haina mubishi, tuko nasaidiana, tunapenda tujue.
Ni to faire savoir that pretty much, yeah, it's a talk.
Kwa sababu tunaamini tuko ba chrétien, tunapenda tukuwe na fondement.
It's a talk. 100%. Yeah.
Hata swali mtu mwingine anatokea kuuliza unapata argument ya kumdefend.
Because bien sûr, yeah, bien sûr tunaenda kwa makanisa, mais ile ma explication kwa makanisa haikuwa deep
Yeah. Haikuwaki clear.
Okay.
masawe.
Yeah.
Haikuwa clear.
Biblia inasema hivi katika Kumbukumbu la
Ndio.
Yeah.
Torati 5:9.
Thank you.
Okay. Biblia inasema hivi. Okay, inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Wow.
Okay, ndio ile nipenda kuongea pale.
Yeah. I got it.
Unaona, inasikilika ni kwamba kwa wale wote wazazi wote wale ambao hawana njia ya Mungu, donc ni malédiction, batoto bankwaka banasubiri nani vinyume ya nini ya matendo ya wazazi wao.
Ya wazazi
Na Biblia inasema, Daudi anasema, msoma anasema, nilikuwa kijana na leo nimekuwa mzee, siyaona mwenye haki akiomba maskini wala mtoto wa mwenye haki. Ni kusema peko benediction inafuata kizazi cha ule mwenye anaogopa Mungu.
na malédiction
Connexion kwa
But yeah, kama mtoto wa mzazi mwenye alikuwa anaogopa Mungu, mtoto akichagua njia mbaya atapata laana na itamfuata na kizazi chake.
inafuataka.
Kama kulikuwa mzazi muovu na kukapatikana kati ya watoto yake moya anakubali Mungu, ule ataendelea kwa maisha ya baraka. Na waza hapo inaeleweka.
Yeah.
Nakuelewa. Na ni kama mpaka mtu anakomala. Alafu kama ule mtoto alizalika akukomala anakufa angali mloko ayua neno la Mungu.
Salvation ya roho yake anaenda shetani ya donc yeah.
Donc cela veut dire anaenda na ile laana, anakufa na ile laana.
That's right. That's right. That's right.
Parce que pale unaexplikia kusema ni kama anakomala na reconnaître, anajua Mungu kama yeye ni Mwokozi,
Right.
Ndiyo.
ndio atakata ile lien. Ile tunaenda kwa makanisa mangosha mkate malien ma c'est parce que Mungu alituaccorde, tunaeneza miaka ya kikubwa, tunajua mabaya na mazuri, tunaamini Mungu. Sasa kwa ule mtoto mwenye eko for instance under 5 years na lufu linamkuta, cela veut dire que anaenda na ile zambi juu tukifata anaenda na ile laana inconsciemment, mpaka vile anasema, parce que tunajua ke batoto ni bamalaika.
Inconsciemment la juu. Innocent.
Mungu anasikia ka bien so usinigeka sasa niko naleta discussion, mimi nakuwa na raisonnement ka bien hata kwa makazi watu wananiambia jua nini una raisonnaka tout à fait différent.
Yeah, that's right.
Non, mama Elodie, ni kweli Mungu alinipatiaka façon yangu
En tout cas c'est bien.
Yeah.
kwa mimi niko na barafiki yangu bakubwa kwangu banailombaka ma concert kwa mariage yao.
Ndiyo.
Sijitapi Mungu alinifanziaka ile neema na yuaka kuongea
Ni don Mungu
Right.
na yuaka kusema.
alitupatia, ni don Mungu alitupatia.
Juu una expliquer bien, akizalika mtoto akikomala anajua Mungu atakata ile lien.
Yes. Right.
Ni kama Mungu alimpatia Miaka ye kuisha komale ajue Mungu anaexiste. Alors kwa bale benye mtoto alizalika, bazazi balikuwa na ile laana na mtoto akupata ile neema ya kuishi miaka mingi, anakatika before ajue dhambi, mazuri na mabaya.
Yes.
Cela veut dire que anaenda na ile laana, anaenda motoni.
Absolutely. Yeah, kind of. I'm not trying to change, right? The same thing like batu wana unaona bamizima doma abakona kuamini Jesus. Jesus anasema yeye ndio njia kwenda kwa Mungu. Eh?
Ndiyo.
Unaona mizima mengine anazalaka batoto, unaona mtoto anakomala angaki na 5 ans, ajui Yesu ni nani, ajui Biblia ni nani.
Yes.
Ma risque ya watoto bana banakufa moja manini, yeah. Donc baendaka straight automatiquement yeah.
Automatiquement anapotea.
Na sababu ya kuingia mbinguni ile hakuna mtu anajua, ni Mungu mwenyewe ndiye anajua ni nani ataingia mbinguni na ni nani hawezi ingia mbinguni. Sisi duniani tunaweza kukuona uko sawa, okay, kwa hivi kabisa ni hivi ni hivi, lakini kwa kuingia mlango ni Mungu ndiye anajua, yeye ndio muamuzi wa kweli.
Mbele ya Mungu.
Ukiniambia sema wale watoto wataingia mbinguni, pale nitakwambia Mungu ndio anajua.
Hapana, haupashi kuniambia Mungu ndio anajua juu unasema kama walizalika na laana ya bazazi automatically, na unasema the Bible say automatically beko mudhambi.
The Bible said, yeah, the Bible said. Haiko nasema the Bible says, yeah.
Nasema yale Biblia sinasoma na moyo hapa.
Ndio.
Ulisikia inasema nini?
Ndio vile ulisema pale unasema.
Hapana mie, Biblia pale inasema nini?
Biblia ilisema kabisa na bo beko muzambi.
Inasema
Mais wewe ulileta explanation unasema bakikomala pale déjà inakuwa ni deux versions.
nilisema bakikomala banafanya nini?
Juu na ulisema bakikomala banajua Mungu, bana
Bana repentir, bana
Nikisema acha nirudilie.
repentir na ile laana itaanguka.
kata malia.
Wakati wananeemika kumjua Mungu, wakineemika kumjua Mungu watakata hiyo mali, sababu mtu akija kwa Yesu, Biblia inasema utu wetu wa kale wote umeanguka, zambi zote ambazo tulikuwa nao zimeanguka pale, tunakuwa wapya,
Yeah. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Zinaanguka. Yes.
Ndio.
Ndio.
tumekuwa wapya. Mimi siwezi kuambia vingine apart yene Biblia inasema.
Ndio vile. Na swali yangu ilikuwa ni pale. Bale benye banakuya wapya sijui balipata neema banakomala.
Ndio.
Mimi nasema okazu akukomala. Juu sasa hivi huyu mtoto wangu James ayu mazuri mabaya na mazuri.
Anakufa. Yeah. Yes.
Niko mtu wa laana nisha muzala maana vile laana eko nayo. Okazu Mungu anamubeba. Njo vile question yangu ilikuwa.
Okau Mungu anamubeba.
Ambeba mwile age. Donc cela veut dire anapotea.
Sijasema anapotea.
Ndako na
Okay.
Ah, ni swali nauliza.
malien, lien, ile malien, c'est malien.
Okay.
Kabia ni swali mimi nauliza, atapotea juu nasema ile lien angali nayo akupata neema kukomala ajue mazuri na mabaya.
Mbo, d'après mie mawazo yangu mimi nawaza sijui kama ule mtoto atapotea.
Yes. Yes. Yes.
Sijui, acha utasema pale unaweza kujicontredire. Civil, ndio vile utafuta sema, right?
Njo ya nitaka kusema juu
We just read
Yeah.
ulisaidia
that no,
Kufuatana vile mimi nasoma pale,
Biblia, Biblia iko pale. Yeah.
yeah.
nawezekana mbo Biblia inasema wata nini amelaaniwa.
Njo Biblia.
Ndio Biblia.
Good.
Na mie naweza sema inawezekana hawezi kupotea, hawezi kosa mbingu. Parce que tunabaita ba innocent.
Ajui zambi, yes.
Ajui zambi, ajui mema na mabaya. Right?
Manake Biblia njo natucontredire sasa.
Biblia haiwezi kucontredire. Sababu Biblia inasema mtoto ya muovu kabisa atasubir conséquence. Atasubir conséquence parce il y a la grâce, kuko neema ya Mungu ili nao tujuake. Peko neema ya Mungu. Na Biblia inasema nafsi yenye kufanya zambi ndio ile ita nini? Itahukumiwa. Nafsi yenye kufanya zambi. So ule mtoto akufanya zambi. Right?
Yes.
Sasa tutasema pa Biblia inajicontredire.
Selon mu intelligence si banadamu tunaweza kusema Biblia inajicontredire.
Yeah.
Yeah, because
Selon en tout cas intelligence.
That's why.
definition, yeah.
Parce que bien, unaona intelligence inatukalisha huko na jibu na mimi niko nakupoza ma question. It's given by God. Mungu ndio alitupatia hayo. Na inabidi tuanze kujiuliza. So unasikia unasema bien que mtoto ni ana kwa akwaji na zambi. Lakini Deuteronome anakuambia mtoto mwalizalika na bazazi alaani, bazazi bako na ile laana inamfuata.
Iko na lien, connexion, yeah. Transférable, iko transférable, yeah.
Anaweza kupata neema ni kama alikomala, anakuwa kujua Mungu. Sasa kama akukomala, anakufa. Nakupa mfano paka mtoto wangu. Anaenda Mungu anambeba before afikishe ile age ya yeye kujua mazuri na mabaya, aokoke juu angushe ile lien. Juu eko kwanza innocent.
Okay, let me acha nikujibu sasa clearly.
Yes.
Okay, fungua masikio usinirudilie kwa hiyo question.
Yes. Good. Yes.
Mimi nishajua Fiston huko natafuta tu nikakubeba kushoto naenda kudroite, nikakubeba kushoto.
No.
Sikia nikwambie, mtoto bébé mchanga. Biblia inasema mtoto ya nini wa nani?
Yeah.
Wa muovu, right? Mtoto wa muovu akifanya nini?
Akizalika ile laana ya baba inamfuata.
Akizaliwa donc batapata ile laana, ile laana.
Yes.
But the number one kuko grace. Unajua maana ya grace?
Neema.
Neema, maana ya neema ni nini?
Maana ni Mungu yeye mwenyewe anaweza kufanya vile anataka.
Okay.
Aha.
Neema ni faveur, kibali ambayo ni tunapata
Yenye Mungu anafanyia mtu.
Hatustahili.
yenye hatustahili
Yeah.
Good.
kutoka kwa Mungu ambayo hatustahili. Unaona? Kwa bale batoto Mungu anaweza kuwafanyia grace. Ndio maana nimekwambia hapo awali, nimekwambia mbele kwa ajili ya kuingia mbinguni juu ile nani, kufuatana na hiyo verse pale, ni Mungu ndio anajua pale.
Hauna na pale na kuelewa.
Unaona?
Yes,
Ndio.
Yeah, pale mimi najua, mais kuko grâce kwa batoto.
pale mimi naweza kuelewa. Yes.
Mungu atawafanyia tu grâce. Ce sont les innocents. Ce sont les innocents. Kuko hiyo neema. Mungu akisema utaingia, nani atampinga Mungu?
Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Akisema utaingia, nani atampinga?
Hakuna, hakuna, hakuna.
So ni Mungu, ni Mungu yeye ndio mwanzo wa vyote. He is God.
Amen, yeah.
Unaona? Ne cherchez pas ya kuvuruga
No, pale ndio una no, hapa ndio kuna
This is a
bu bu bu.
explicite.
free talk, this is a free question.
Unaona hapa ndio una explicite mzuri, mimi naelewa.
Hapana, Fiston.
Donc no,
Fiston.
Kame, kame, mimi nasikia.
no, kama hapa unasema nini? Unasema, unaniuliza na kesho, unajua neema na unafasiria kusema ke Mungu njo anakuwaka anafanizia mtu kile kyote
Mimi nasikia.
Bo, sikukwambia mbele kama juu ya kuingia mbinguni ni Mungu ndio anajua.
anataka. Si unaona hapa unani
Sikusema hapa, lakini ukanibeba, unanipandisha milima.
nasema ke kabia mimi nasema hapa una explicite clairement na mimi
Lakini
Ah, lakini tukwambia bien avant.
naelewa sasa.
mzuri sana mnakutanika mwe bote babishi.
Yeah.
Ah?
Ah, unabakuta kabisa bote wawili.
Sio.
No.
Bote wawili.
Mama, tuko napenda Mungu anamjalia kaka yetu neema ya kujua Mungu.
Eh,
Unaona, inabidi tubénéficier na ile neema parce que
Kame, merci. Yeah.
Yeah.
tulikomala mu maisha ya Kikristo. Mnajua pale dimanche si bote barabara maendeleo tunaenda ku Katoliki.
kanisa
So, yeye anapata ile neema. Kusema sasa tuombaki tunaombaka.
ndio,
Mais quand même yeye kwa avancer. Tuko na mabitu yenye tunajiulizaka kila siku, ni mtu kani mwenyewe anaweza kuniexpliquer.
yeah.
Mama, haina ni n'importe quel pasteur nitaenda nianze kumuuliza na hiyo bavantire beko mingi.
Ndio vile baba nasema ni mzuri sana.
Ndio, yeah, ndio.
Ah, hii iko ni
Pale unasema neema mimi naelewa.
Kame, haikuwa discussion kwa maana mbele ya Mungu, ilikuwa
Yeah.
Haikuwa discussion hapana.
tu a free talk,
Ilikuwa
I love it.
en famille quoi, donc talk.
Yeah.
kuelewa ya.
And then I'm ready, yes, yeah.
Na mie nafurahi sana. Nafurahi sana kwa vile mlikuwa wazi, mnauliza.
Yeah.
Unaona, nasema tena, hiyo maquestions yote mnauliza, watu wengi wanajiulizaka sana.
Wanajipozaka ya.
Wengi wengi sana. Kweli Mungu awabariki sana.
Na wengi wanashindwaka kujibu.
Asante.
Yeah, na wengi
Yeah, inakuwa vigumu sana.
There are so many people pretend na najua
wanashindwa kujibu.
Yes.
yote, najua Biblia, naenda kanisa, niko Mkristo 10 ans, kuuliza kesho batanicheka.
Yes. Yes. Eh.
Yeah.
Una comprendre?
Yeah. Na kitu yenyewe inauwaka Bakristo, unaona leo tunakuwa tunabeba pasteur sana kwa Mungu.
That's what I said. Yeah.
Uko na question ya kuuliza. Na uko na ile complexe, uko unaogopa, ah, ataniona aje pasteur wangu.
Yeah.
Sasa mie nakuwa tout à fait différent.
Yeah.
Mie sita kudanganya mama, nikienda fasi unasema kitu kenye mie siyapata clear explanation.
Yeah, that's right.
Yes.
Tutalala pale.
Yeah.
Eh, tutalala. Tutu kama ni convinced.
Yeah.
Haina siku napenda nijue, haina sema
Wewe uko unapenda kujua uhaki.
Ndio.
niko nakutia equation au nikuoneshe ke wa hujui.
Yeah.
Hapana, napenda nijue parce que mama, Mungu alitutia akili ndani yetu.
Why ana ubishi?
Ndiyo baba,
Unajua sema mpaka vile uleta mfano ya mtoto namwambia usiingie mu highway, bakia mu ma service road juu na ya danger ko mu highway.
ndiyo, ndiyo,
Ndio vile vile tunajuaka na mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu nakuwa natuchanganya mama usiku na mchana.
ni kweli,
Bitu tu unaikala hivi unajiuliza, pourquoi?
Ndio.
Pourquoi tu Mungu anaccorde vile?
ndiyo, ile ni kweli.
Pourquoi? Mtoto anazalika, baba na mama banakufa na bakia mwenyewe mu maternité.
Yeah.
Unajiuliza mais pourquoi Mungu unaona?
Unakosa jibu.
Na ile pourquoi unakuya, c'est parce que Mungu mwenyewe aliniumba ndio ananipa ile akili ya mimi kujiuliza ni nini juu ya nini aliaccorde vile. Haikuwaki juu ya discussion juu ya hapana.
Ba ukiuliza pastor anakuambia John au soma Biblia.
Na mwingine atakwambia hapana kufanya discussion ya mambo ya Mungu.
Yeah, no.
Sasa haina discussion, niko napenda nijue, ta acquérir connaissance je.
Lakini unakuwa soma Biblia. Sure.
Vraiment asante sana. Mie nafurahi sana kwa honnêteté yenu na nafurahi sana.
Okay.
Mungu amebariki sana.
Yeah.
Asanti.
Lakini nitapenda tuombe. Sawa?
Okay.
Sawa, let's pray. Baba yetu Mungu wa maajabu, nimesema asante kwa kuwa wewe ni msaada wa kweli. Umeanza pamoja nasi kama Alfa na Omega. Naomba ubariki kipindi hiki pamoja na wandugu zangu. Baba, naomba bariki video hii ipate kuwa ya maana, ipate kuwa ya ni kueleweka na ipate kuwapatia watu shauku ya kukusogelea.
Baba yetu Mungu wa kweli, basi ninakuomba Mungu, asante kwa maana tunafika mwisho kwa kipindi chetu. Utuongoze na ubariki kila moja, saidia kila moja ambaye aliyesikiliza, na wale wote walikuwa wanavunjika moyo kwa ajili ya mawazo na makestion walikuwa nayo, wengi wameacha njia yako Baba, naomba warudishe, wasaidie mazungumzo hii iweze kuwarudisha katika njia mzuri na wapate kurudilia makanisa zao. Baba, wasaidie na uongoze kila moja. Baba, utuwezeshe tupate uzima wa milele, ututetee, utuongoze. Na mwombea ndugu ESTIME, Benjamin na FISTON Amisi, Baba uwe pamoja nao, endelea kuwapatia hiyo moyo bila woga kwa kuuliza maswali. Wabariki Bwana na ubariki ndugu zetu zote na mafamilia ya wote. Naomba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Sawa, Mungu awabariki kwa wakati wenu. Asante. Mungu akinemisha tena, tutakuwa pamoja siku ingine.
Asante sasa, tunashukuru na sisi.
Sawa, Mungu awabariki. Amen.